Ananiuliza juu ya kipanda uso au migraine. Anasema nasikia kichefuchefu na kichwa kinauma na hawezi kufanya kazi. Lakini hiki kichwa cha kipanda uso kinaweza kuondoka kwa kunywa maji. Kunywa maji glasi moja kila dakika 10 mpaka ufike glasi 6. Lakini pia unaweza ukatumia kitunguu, ukatafuna kitunguu huku unakunywa maji moto. Hiyo itaponyesha. Lakini sasa kitunguu ni dawa ambayo ni kama dharura. Lakini ungekuwa unakunywa maji kila siku, kipanda uso kingepona kabisa maisha yote. Watu wanashindwa kupata choo kikubwa kwa sababu ya upungufu wa maji mwilini. Watu wanapata vidonda vya tumbo kwa sababu ya upungufu wa maji mwilini. Watu wanapata pumu kwa sababu ya upungufu wa maji mwilini. Mtu unapata pumu, anza kunywa maji ya moto ukitafuna na kitunguu. Lakini sasa ni kwamba wewe ukipata dawa, labda unaenda kupigwa sindano au unapewa vidonge, utapona siku moja au wiki moja, lakini pumu inarudi. Lakini kama utazoea kunywa maji lita 3 kila siku, pumu inaweza kupona kabisa kabisa, isirudie tena. Lakini kuwa na tahadhari, uwe na dawa kama unaweza labda ukakosa maji ukapata tena pumu.
Amina.
Lakini tulijifunza juu ya chakula bora katika hotuba ya kwanza. Nasema kwamba chakula bora ni chakula cha nafaka zisizokobolewa, lakini pia uwe na matunda na mboga za majani. Lakini nataka niwaonyeshe hili chakula hiki. Hili ni boga au pumpkin. Hili boga lina unga, kwa hiyo linaweza kutimiza haja ya unavyokula ugali au unavyokula mtama, lakini pia ni tunda ambalo linakupa vile virutubisho, vitamini, lakini pia lina mbegu za mafuta. Mafuta haya yanaweza kuondoa mafuta mabaya yanayoziba mishipa ya damu, lakini pia mafuta haya, hizi mbegu za maboga zinaweza kuzuia mtu asipate tezi dume. Kule Urusi, kusini mwa Urusi, watu wanatafuna mbegu za maboga kama vile wanavyotafuna karanga hapa kwetu. Ukitaka kitafunio, nanunua mboga za maboga unatafuna. Watu hao hawapati ugonjwa wa tezi dume kabisa. Kwa hiyo tunaona Mwenyezi Mungu ameweka vitu vizuri. Hapa pia kuna viazi vinaitwa viazi lishe kwa sababu vina njano ndani yake. Sasa kiazi ni chakula cha kwanza duniani katika ubora wa chakula. Cha pili ni viazi Ulaya au viazi mviringo, wengine wanaviita mbatata. Hiki kinapata maksi 180, wakati viazi Ulaya vinapata maksi 100 tu, lakini ni chakula cha pili. Kwa hiyo mahindi yanapata chini zaidi, wali na hata maharage, njegere vinapata pointi chini zaidi ya hiki. Kwa hiyo sasa mjue kwamba Mungu ametubariki. Huko Ulaya hawana viazi vitamu, lakini wana viazi lishe. Leo tulisoma pia juu ya mazoezi kwamba tufanye mazoezi kila siku. Sasa vitu hivi vitatu, chakula bora, mazoezi na maji, ni moja ya dawa kuu sana katika dawa zote za asili ambazo Mungu ametupa ili tuepukane na maradhi. Lakini leo tutazungumza juu ya dawa ya nne, mwanga wa jua. Labda kwa kidogo tu ni kwamba sisi wa Afrika wengine wanasema kwa nini sisi ni weusi? Sisi sio kwamba sisi ni watu wapya. Tunatoka kwa mbegu ya Adamu. Adamu alikuwa na rangi zote ndani ya mwili wake, nyeusi na nyeupe na ya njano. Lakini watu waliokuja huku kwenye nchi za joto, wale weupe walikufa, hawawezi kustahimili joto. Na sisi tuliokuwa weusi, tuliokuwa kule Ulaya tulikufa, maana hatuwezi kustahimili jua kidogo, kwa sababu ukiwa na rangi nyeusi, mwanga wa jua haupenyi vizuri katika mwili wako. Kwa hiyo wewe unachuja mwanga wa jua. Kwa hiyo wewe utakufa kwa kukosa vitamini D na kule ukiwa kule kwenye nchi za baridi.
Lakini mzungu naye akija kwenye nchi za joto anakufa kwa sababu mwanga wa jua unamzidi. Kwa hiyo mwanga wa jua unaitwa busu la uhai au busu la maisha. Lakini unaweza kusema ni busu la uhai, lakini linaweza kuwa busu la kifo ikiwa utapata mwanga kuzidi kiasi. Huua bakteria. Unaona hii duara, upande mmoja umepata mwanga wa jua, wadudu wote wamekufa, lakini upande mwingine ambao haukupata mwanga wa jua, bakteria wanazaana kwa wingi. Kwa hiyo ukifungua madirisha ili mwanga wa jua uingie, utaua vijidudu hata vya TB na vya magonjwa mengine mengi, mafua na kadhalika, COVID na kadhalika. Inatakiwa tufungue madirisha, mwanga wa jua uingie na hewa nyingi iingie. Ninasikitika nikiona nyumba zingine kama Matembe na nini ambayo ni fupi na madirisha sio marefu ya kutosha kupata mwanga wa jua wa kutosha na hewa ya kutosha. Lakini mwanga wa jua huleta uzuri wa ngozi, alivyotufundisha Pasta Marekani kwamba sisi weusi tuna ngozi laini ni kwa sababu tunapata mwanga wa jua wa kutosha, inatubariki. Wengine wanataka waonekane warembo kama mrembo huyo niliye naye, mwanga wa jua unasaidia sana.
Amina.
Mwanga wa jua huondoa sonona au huzuni, huleta furaha, huzuia matege au ugonjwa wa vitobo vya mifupa. Sasa watoto wanapata matege, unaona hapo mfupa umekuwa kama upinde, kwa sababu mifupa inakuwa laini isipopata vitamini D inayotokana na mwanga wa jua. Lakini wazee sasa mifupa yetu imeshakuwa migumu, hata tukikosa mwanga wa jua haipindi, bali inavunjika kwa urahisi, na pia mtu anakuwa mfupi, inapungua urefu, na pia tunapinda. Alionyesha kijana wetu hapa jinsi mgongo unaweza kupinda kwa uzee, lakini mimi mnaniona sijapinda hata kidogo na sitapinda.
Amina, amina.
Mwanga wa jua, hiyo vitamini D imeonyeshwa kwamba ni moja ya vitu vikubwa vinavyozuia COVID-19. Labda mtashangaa kwa nini wazungu ndio wanakufa zaidi na hii COVID, kwa sababu hawana mwanga wa jua, na sisi mwanga wa jua unatulinda na COVID. Lakini sasa kuna watu, hata mimi mmojawapo, ambao tunabebwa na magari. Asubuhi unabebwa na gari, jioni unarudishwa na gari, au hata kama unapanda daladala, lakini hupati mwanga wa jua. Kwa hiyo tunashauri ingalau upate dakika 20 ambazo unatembea juani. Lakini jua lenyewe linalotakiwa ni jua la asubuhi au jua la usiku. Mwanga wa jua hupunguza lehemu. Ukitengeneza vitamini D inatengenezwa na hiyo lehemu, kwa hiyo inapungua mwilini na wewe unapunguza uwezekano wa kuziba mishipa ya damu kwa lehemu. Huongeza ile rangi nyekundu ya damu ambayo tunaita hemoglobin inayobeba oxygen. Kwa hiyo mtu akikaa kwenye mwanga wa jua anaongeza damu, anazuia upungufu wa damu ambao watu wengi wanakufa kwa upungufu wa damu, hata hasa wazazi wakienda kuzaa. Kwa hiyo mjamzito, tembea kwenye jua angalau dakika 20 30 kila siku, lakini liwe jua la asubuhi au jua la jioni. Mwanga wa jua huongeza chembe nyeupe za damu na kwa hiyo hupandisha uwezo wa kinga. Kwa chembe za damu nyeupe zinawazunguka na kuwameza na kuwaangamiza wadudu wanaoingia kwenye mili yetu. Kwa hiyo mwanga wa jua huua vijidudu vya maradhi na kuponyesha vidonda. Kama una kidonda kianike kwenye mwanga wa jua, ila linda mainzi yasikusumbue.
Na mwanga wa jua hupunguza kiwango cha sukari mwilini. Kwa hiyo mgonjwa wa kisukari, kaa juani kidogo kila siku. Huteremsha sukari, huondoa msongo wa mawazo. Nimesema unaleta furaha, unaondoa huzuni, hubadilisha mtazamo ili watu wajisikie vizuri na kuwa na furaha. Si ajabu kwamba yaani ukitaka watu wanaoweza kucheka ni watu weusi. Sisi weusi kwenye harusi, kwenye mambo mengi, yaani tunajua kuwa na raha, na nyie mnasema sechelela, kucheka. Sasa mwanga wa jua unasaidia kuleta homoni moja inayoitwa melatonin, ambayo hii inasaidia upate usingizi mzuri. Ukikaa juani hupata melatonin, na ukikaa kwa muda mrefu juani unapata melatonin ya kutosha kuleta usingizi wa kutosha. Melatonin hutumika usiku ikiwa gizani na kuleta usingizi mtamu. Ni kitu cha ajabu. Kiwango cha melatonin ni kikubwa zaidi kwa watoto. Kwa hiyo unaona watoto wana usingizi mtamu na mzito zaidi kuliko watu wazima. Lakini watoto wakae juani ili wapate hii melatonin. Ni mambo ya kuwabeba watoto kwa gari na kuwarudisha kwa gari, hawapati mwanga wa jua ni dhambi. Tuachane nayo. Huimarisha mfumo wa kinga kwa kuongeza chembe nyeupe za damu, nimeshasema, na kukinga COVID nimeshasema. Na mwanga wa jua hupunguza maumivu, lakini jambo kubwa zaidi ni hupunguza presha ya damu. Kwa hiyo mtu aliye na presha naye akae juani itamsaidia. Lakini je, kuhusu saratani ya ngozi? Mwanga wa jua unaweza kuleta mauti, kwa sababu unaweza kuleta saratani ya ngozi, hasa kwa wenzetu ambao hawana rangi kama albino na wazungu. Lakini Mungu ni wa ajabu kwamba hii kansa ya ngozi au saratani ya ngozi haienei mwilini kama saratani zingine, na inakuwa polepole zaidi kuliko saratani zingine. Kwa hiyo kama Mungu alijua tutachomwa na jua wengi, kwa hiyo hii saratani haikui upesi na haienei mwilini, inabaki hapo hapo kwenye ngozi. Kwa hiyo ni rahisi kutibiwa kwa operation au kwa mambo mengine. Saratani hiyo ambayo inasumbua watu weusi zaidi inaitwa melanini. Ni mtu anaanza na doa jeusi, halafu hili doa linaenea na linaweza kuleta hatari ya kifo. Huyu mzungu amechomwa na jua. Sisi hata tukichomwa na jua ngozi haibadiliki. Kwa hiyo ni vizuri tujikinge wenyewe, tusitegemee tutaona kwamba tumechomwa na jua. Kuchomwa na jua husababisha saratani melanoni na pia sunburn, yaani kuungua kwa jua. Ikiwa kuungua kunarudia rudia, ambapo inaua sehemu ndogo ya mwili ambayo wewe huwezi kujua, lakini hiyo hugeuka kuwa saratani ya ngozi baadaye. Kwa hiyo inatupasa kuepuka jua kali wakati wa mchana, au sivyo watu wengine waliniambia mwanamke anazeeka uso tu, hazeeki mwilini. Hiyo sasa ujue kwamba ngozi kwa kuchomwa na jua, ngozi inakuwa na makunjo kwenye uso na kwenye mikono, lakini sio kwenye mwili. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzuia saratani ya ngozi na kuzuia ngozi kukauka. Kwanza tule matunda yenye utajiri wa vipinga sumu, lakini mbili, tupate vitamini C au E, hivyo tunaweza kuipata kwa vidonge, lakini pia kutembea kwa mwanga wa jua, na hata kukiwa na mawingu haizuii jua kupenya. Kwa hiyo hata kukiwa na mawingu, wewe tembea tu nje ya nyumba yako, unapata mwanga wa jua, unapata dozi ya kutosha, na inabidi ujue dozi yako usije ukapata kuzidi kiasi. Lakini sasa kuna Makofia makubwa na kuna miwani ya macho. Ninashangaa sana kwamba siku hizi wanaume na wanawake hatuvai kofia, lakini kofia hizi kama za kule Marekani ya kati ni muhimu sana kwetu katika nchi za joto, hasa kama unalima shambani, jaribu kushona kofia, hata ikiwa ni kofia ya ukindu. Usije ukakaa juani mpaka ngozi ikaungua.
Daktari, samahani kidogo, katika maelezo yako umetuambia kwamba tunapaswa kupata dozi, na hiyo dozi ya kukaa juani ni muda gani ambao, dakika ngapi ambao nitaweza kutambua kwamba hapa sasa nimepata mwanga wa jua kutosha? Na pia utueleze wakati ambao wa mvua tunakuwa hatupati mwanga wa jua, ninawezaje kukaa nje na kusema kwamba napata mwanga wa jua?
Mvua haizuii mwanga wa jua, kwa sababu tumesema hata kukiwa na mawingu jua bado lina mwanga unapita. Kwa hiyo unapata mwanga kwa kukaa nje tu hata ikiwa kuna mvua. Lakini sasa ikiwa mvua inanyesha, basi utakosa mwanga siku hiyo ya mvua, lakini siku ingine kaa tu juani upate mwanga wa jua. Ni dakika 20 mpaka 40 kila siku unatakiwa kukaa kwenye mwanga wa jua. Na wasikitikia wagonjwa wanaolazwa hospitali, wagonjwa wanatakiwa watolewe nje kwa dakika angalau 20 wapate mwanga wa jua.
Amina.
Ulivyo mwanga wa jua ulivyo muhimu katika maisha yetu. Fungua madirisha, mwanga uingie kila siku. Mungu akasema na iwe nuru.
Amina. Ikawa nuru.
Mungu akaona nuru ni njema, akatenga nuru na giza. Sasa mbinguni tunaambiwa kwamba hata jua halipo, mwana wa Adamu ndiye anatupa mwanga. Kwa hiyo mimi naelewa sasa Mungu aliposema na iwe nuru, ilikuwa nuru ya mwanga wake yeye mwenyewe, lakini baadaye akalipa jua huo mwanga.
Amina.
Kwa hiyo jua linatuponya kutokana na Mungu alivyoipa nuru. Watu wengine wanaabudu jua.
Mwandishi mmoja anayeitwa Ellen White katika kitabu chake cha Afya Maishani ukurasa wa 229 aya ya pili na ya tatu anasema kwamba kama tungeweza kuwa na furaha katika nyumba zetu, tungeweza kufungua madirisha yetu na mapazia tukayaondoa yale makubwa mazito, ili mwanga wa jua ukaweza ukapita kwa urahisi katika vyumba vyetu tunavyolala. Wangapi ambao vyumba vyao vinapitisha mwanga wa jua mpaka katika vitanda vyao wanapolala? Hebu wapunge mkono kwa uaminifu. Watu wa Mungu, mbarikiwe. Tuwe makini tunapokuwa asubuhi tunaamka, tunapofungua mapazia ya madirisha yetu ya vyumbani, lakini wakati mwingine tuweze kufuata kile ambacho tumejifunza watu wa Mungu kuhusiana na mwanga wa jua unavyoweza kuboresha afya zetu, na hiyo itakuwa tiba kubwa katika afya zetu, na wala wakati mwingine hatutahitaji kidonge chochote kuweza kutupatia furaha au changamfu au kutupatia tiba katika miili yetu.
La mwisho tu ni kwamba mwanga wa jua unatosha ikiwa uso tu umepata mwanga. Miguu na mwili vifunikwe. Uso tu unapata mwanga wa jua wa kutosha kwa dakika 20 au zaidi kila siku.